Asante, zile roho chafu zilimwingia. Kilichosababisha roho chafu zimwingie ni kwa sababu alikuwa hana moyo wa nini? Wa shukrani kwa Mungu Baba. Sijui kama nimeeleweka. Na baada ya roho mbaya kumwingia, hakuwa tena kerubi afunikaye, hakuna tena, hakuwa kerubi tena aimbaye, hakuwa tena kerubi apitaye kwenye mawe ya moto, hakuwa tena kerubi ambaye akisifu Mungu anasema well done kerubi once more. Hakuwa hivyo. Aligeuka kuwa nani? Shetani, Ibilisi, nyoka, majitu aliyelaaniwa, na moto ukatokeza ndani yake kumuunguza yeye mwenyewe, kwa sababu tu hakuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Akawa chokora. Eh? Akawa nani? Chokora. Wakati alikuwa amepambwa na mapambo yasiyo ya kawaida, kwa sababu tu ya kukosa moyo wa nini? Wa shukrani. Sasa sisi leo uzao wa Mungu Baba tutazipeleka shukrani zikae pale ambapo ili Mungu asikumbuke tena huo uchafu uliotokea kipindi kile. Shika neno ipewe neema kubwa ya kutisha. Na hizo shukrani zitadumu milele na milele. Alafu utaona Mungu atakachotutendea. Eh? Yale niliyotangulia kukwambia ni kwa sababu ya hizi shukrani tunazopeleka zikae pale. Hapataitwa tena mlima wa kerubi, hapataitwa tena hivyo. Pataitwa mlima wa shukrani za uzao wa Mungu Baba. Jambo la pili, Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza katika Mwanzo 2 kuanzia 7. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani. Haya, nenda mstari wa 15 kwa sababu ya muda. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kufanya na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Bustani nzuri ya ajabu ikawa ya kwake, ailime, aitunze, aitawale na apate nini? Maongezeko. Mnanisikia? Lakini hakuna mahali aliposema asante Mungu. Sawa? Hakuna mahali aliposema asante Mungu. Kilichotokea, nyoka akapata nafasi ya kumdanganya na kumwingia na kuchukua nafasi yake. Badala ya Adam kuitwa nafsi hai, akaitwa nyoka, akaitwa shetani, na mke wake na watoto wake na uzao wake. Mpaka kizazi cha tatu bado anaitwa yeye anazaa uzao wa nyoka, kwa sababu tu hakusema asante. Kwa hiyo nguvu ya nyoka ni kwa sababu Adam hakuwa na nini? Na shukrani. Alipewa uwezo wa kuumba kama Mungu. Tunasoma Mwanzo 2:19. Alipewa kushirikiana na Mungu. Mungu amefinyanga, akasema niambie hawa waitweje? Alichotamka Mungu akasema sawa. Kila jioni Mungu alikuwa anakuja kuongea naye, ndivyo tunavyosoma katika Mwanzo 3:8, lakini hakusema asante. Aliona ni haki yake tu. Waingereza wanasema taking things for granted. Yaani unaona kila kitu ni sawa tu, unastahili tu, hata useme asante. Ndicho kilichomkosa. Sasa leo, sema leo, sisi uzao wa Mungu tutapeleka shukrani hizi pale katika bustani ya Edeni, zitakaa hapo milele na milele. Itaitwa bustani ya shukrani za uzao wa Mungu.
Kwa sababu kilichosababisha nyang'anywe bustani kama ile, anyang'anywe nafasi ya kuwa nafsi hai, ni kukosa moyo wa nini? Wa shukrani. Ndivyo neno linasema katika Kumbukumbu 28 47 na 49 kwamba kama huna shukrani kwa vitu vyote hivi nilivyokupa, nitakuvika kongo la nini? La chuma shingoni. Hivi Adam hakuvikwa konga hilo? Shetani nani, kerubi hakuvikwa hilo konga? Alivikwa. Sawa jamani, eh? Na ardhi ikalaaniwa kwa ajili yake. Nuhu, Mwanzo 7:1. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Akaonekana yeye ni mwenye haki peke yake, akapewa neema ya kutengeneza safina. Mpaka leo Waamerika waliwahi kujaribu kuitengeneza, ilizama. Hakuna ambaye amewahi kufanikiwa kutengeneza meli kama ile aliyotengeneza nani? Nuhu. Hakuna. Uone kibali hicho cha ajabu alichopewa, lakini hakusema asante. Familia yake yote, watoto, wakamwana, wajukuu, vitukuu, wote wakapewa nafasi ya kuingia mle, lakini hakusema asante. Wanyama waliokuwa wamemzunguka wanajisaidia mle, mavi hayanuki, lakini hakusema asante. Unajua kilichotokea? Kilichotokea, ilibidi maroho mabaya yamwingie, awe mlevi, aanze kulani uzao wake. Na Nuhu ndiye aliyechelewesha baraka alizokuwa amepewa Mwafrika zisionekane mapema. Si unajua sababu? Eh? Alilaani uzao wake aliyemzaa Kanaani na Kushi, kwa sababu tu, lakini hakuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Hayo yakatokea, tukachelewa kubarikiwa, ila zamu yetu imekuja sasa, useme imekuwa. Shika neno. Mnanipata sawa sawa? Kwa hiyo kitendo cha kutokuwa na moyo wa shukrani ni cha ovyo. Usiniambie kwamba Nuhu baadaye alijenga madhabahu katika Mwanzo 8:20. Unajua tabia ya kushukuru kwa kuwa umepata ni mbaya. Tabia ya kusema asante kwa kuwa umeshapata ni mbaya. Shukuru kabla hujaona, maana una hakika, kwa sababu na hakika kwamba Mungu hasemi uongo. Shika neno. Maana hapo namjibu yule aliyeniandikia message kwamba tunashukuru kwa lipi? Hayo mafunuo mafunuo na vitabu vitabu tu natuandikia. Nikasema sawa. Lakini mimi ninachojua Mungu ametubariki. Shika neno. Mimi nilicheka tu. Kwani vitabu sio bidhaa? Eh? Sio vitu vya muhimu jamani. Hata wazungu walisema information is power. Ni kweli sio kweli jamani? Katika hilo wazungu walipatia. Shika neno. Kwa hiyo hayo yalimpata Nuhu kwa sababu hakuwa na moyo wa nini? Wa shukrani. Haya, twende kwa Ibrahimu. Twende kwa Ibrahimu. Tachagua mistari kadhaa ambayo inaonyesha kwamba Ibrahimu naye hakuna aliyekuwa amebarikiwa kama yeye. Angalia Mwanzo 15:16. Anasema ikawa jua, sorry, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Waamori bado. Kwa hiyo aliyepewa kumiliki vizazi vinne ni nani? Ibrahimu. Vizazi vinne, cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, bado vilikuwa chini ya Ibrahimu. Lakini pia angalia katika Mwanzo 12 ule mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Yaani Ibrahimu alikuwa anaitwa nani? Baraka. Yaani alikuwa chanzo cha baraka. Sawa? Mataifa yote wenye Vizazi vingapi nimesema? Vinne. Kila kiongozi wa kizazi alikuwa chini ya nani? Ya Ibrahimu. Haya, angalia katika Mwanzo 17 mambo mengine aliyoambiwa makubwa kabisa. Sasa ukiangalia huku nyuma kote huku hakuna mahali ambapo anasema Mungu asante, au hata kama tunaona alijenga madhabahu, lakini Mungu alipokuwa anafanya vile hatuoni shukurani ya nguvu inayolingana na mambo haya. Kwa mfano katika kitabu cha Luka 16:19 mpaka 26 tunaona Ibrahimu ukitoka hapa duniani kwenda huko juu, aliyekuwa anampokea ni nani? Ibrahimu. Hata Lazaro tunasoma alipokelewa na Ibrahimu. Hata yule tajiri akicheki huku juu anaona kile aliyekuwa na matendo mazuri duniani alikuwa akipokelewa na nani? Na Ibrahimu. Hata yeye aliomba msaada kwa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu alipewa baraka za ajabu, lakini hatuoni shukurani inayolingana na nini? Na haya aliyopewa. Ndio maana akina Ishmaeli wakajitokeza. Shika neno. Ndio maana ule ushauri mbaya ukafanyaje? Ukajitokeza. Ulipata nafasi hapo. Shika neno. Ndio maana katika Wafilipi 4:4 kuna kitu cha ajabu pale anasema, nisome ili uone kwamba Mungu anatutaka tuweje kwa maana ya moyo wa shukrani. Furahini katika Bwana siku zote. Ina maana kila lango tuwe na ibada nini? Ya shukrani. Sio ya kuomba, ya kushukuru. Maana zamani tulikuwa tukisema nafanya shukrani, sio shukrani, ni maombi tu. Ni sawa sio sawa? Sema wakati mwingine maombezi. Kwa hiyo Mungu anatutaka kila wakati tuwe na ibada nini? Ya shukrani. Kwa hiyo kitendo cha Ibrahimu kutokuwa na ibada ya shukrani kila lango kilisababisha akina Ishmaeli wapate nafasi. Ila leo, sema leo, kwa Nuhu pamoja na Ibrahimu tunapeleka shukrani za uzao wa Mungu Baba zikae mahali pale, ili Mungu azione zikiwa zimesimama mahali hapo. Niseme imekuwa ya nguvu kabisa. Twende kwa Musa. Twende kwa Musa. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 3:3 mpaka 10, ndio mwanaume peke yake katika Waebrania wote waliokuwepo kule Misri aliyechaguliwa kuwatoa wana wa Israeli wapi? Misri. Ndio mwanaume peke yake, ingawaje wanaume wengine walikuwepo na akina mama walikuwepo, aliyechaguliwa kuwavusha bahari ya Shamu. Jambo kubwa ambalo kwa kawaida kwa kweli si rahisi kulitafakari kwamba inaweza likatokea kupasua bahari ya Shamu. Kwa hiyo unatakiwa uone kwamba alipendelewa kwa namna ajabu, lakini ngoja nikusomee mahali ambapo hata wewe utaguswa kwamba kama ni kupendelewa kweli alikuwa amependelewa. Hebu angalia Kutoka 24 kuanzia 12 mpaka 18. Kuna kitu utajifunza kuhusu upendeleo aliokuwa amepewa nani? Musa. Bwana akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani. Alienda kwa nani? Kwa Mungu. Uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe. Musa akaondoka na Yoshua mtumishi wake. Musa akapanda mlimani kwa Mungu. Akawaambia hao wazee, tungojeeni hapa mpaka tutakaporudi kwenu, na tazameni Haruni na Huri wapo pamoja nanyi. Kila mtu aliye na neno na awaendee. Musa akapanda mlimani, lile wingu likafunikiza mlima, na huu utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunika siku sita, na siku ya saba akamwita Musa toka kati ya lile wingu. Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. Musa akaingia ndani ya lile wingu, akapanda mlimani. Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana na usiku. Je, alienda na ndizi au na ugali au na samaki? Amekaa siku 40 bila kula wala kunywa. Upendeleo wa ajabu, amefunikwa, amekaa mbele za Mungu huko, lakini hakuna mahali anaposema Mungu asante kwa upendeleo huu wa ajabu.
Sikia nachoongea.